Tayib. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamtaja na rafiki yake aliyekuwa naye katika pango kwa siku hiyo, illa tansuruhu, na kama hamtamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad nasarahu Allah, basi amekwisha mnusuru yeye Allah. Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati walipomtoa wale ambao wamekufuru, walipomtoa, walipomfukuza makafiri, walipomtoa katika mji wa Makka, mji aliozaliwa. Thani yathnain, hali ya kuwa ni wapili kati ya watu wawili, watu wawili tu. Idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahibi yake Abu Bakr, sahibi yake. Wanasema sahib sio lazima awe Muislamu, inaweza kuwa sahibu wa mtu kumbe kafiri, au akawa tena kiumbe kingine, sahibi yake akawa himar, sahibu akawa kadha. Mashia wana maneno mengi katika kulififisha jambo hili na aya hii isiwe ni manqaba ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambapo makamu leo haitoshelezi kulieleza jambo hilo. Lakini Allah asema aliposema kumwambia rafiki yake usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja na sisi. Katika hili neno usihuzunike pia wasema hii kuhuzunika ni tabia makafiri. Kuna mmoja aliwahi kuja hapo Pongo akazungumza maneno haya, kuhuzunika ni tabia makafiri. Hakuwa huzunika mtume, alikuwa amehuzunika bwana, agopa kufa tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameambiwa kwenye Qur'an, wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie. Sawa, kwa ni tabia kikafiri. Lakini nyoyo zinapokuwa zimepinda tayari, usitarajie kwa mtu huyo khairi yoyote. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ameshapondoka tayari wao, Allah akazipondosha nyoyo zao. Kwa hiyo hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad. Siddiq asfahuma, aliyemsafi wao zaidi, aqwahuma, aliyekuwa na nguvu kwao zaidi, akhshahuma, aliyekuwa na hofu zaidi kwao, atqahuma, mcha Mungu zaidi, mcha Mungu wao zaidi, fi sirri wal i'lani, katika siri na dhahir, asnahuma, waliokuwa bora bora wao, azkahuma, waliotakasifu wao, a'lahuma, walio watukufu, yani walio juu zaidi wa kwao, aufahuma fil wazni, waliotimilifu zaidi wao katika mizani, warujhani, na nguvu, na rai yenye nguvu au nguvu ile katika mizani. Siddiq Ahmad, rafiki wa Ahmad, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ni Muhammad. Sahibu al-ghar, rafiki katika pango, alladhi, ambaye huwa fil maghara, yeye katika pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nabii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnani, walikuwa ni wawili tu, hakuna watatu. A'ni Aba Bakr alladhi, namkusudia, a'ni Aba Bakr alladhi, ninamkusudia Abu Bakari ambaye lam yakhtalif min shar'ina fi fadlihi rajulan, hawakukhtalifiana watu wawili katika sheria yetu kuhusu fadhila zake. Lam yakhtalif, wakukhtalifiana min shar'ina, katika sheria yetu, fi fadlihi, kuhusu fadhila zake, rajulani, watu wawili. Lam yakhtalif rajulani, au ikhtalifiana watu wawili, fi fadlihi, katika fadhila zake, kuhusu fadhila zake, min shar'ina, katika sheria yetu. Yani hapa nakusudia Waislamu walio kweli katika Uislamu hawakukhtalifiana, watu wote wameafikiana. Lakini Sheikh sema sisi hatuwazingatii khilafu yao, tuizingatie, wabaki na mambo yao. Lakini katika dini yetu sisi hakuna ikhtilafu kuhusu Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma juu ya fadhila zao na kwamba wao ni watangulizi. Huwa sheikhu ashabi nabii, yeye ndiye mzee wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mzee. Alafu Allah akajalia hawa masahaba zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha miaka 63 akafariki. Abu Bakar amefikisha miaka 63 akafariki.
Umar miaka 63, 63, 63. Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 63, Abu Bakari miaka 63, Umar miaka 63. Umri huo tu akawachukua. Allah subhanahu wa ta'ala ana shani kubwa. Na wakazi kwa pamoja. Na wamefanya kazi moja. Huyu lakini ni nabii, wale hawa ni makhalifa wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimpenda sana Abu Bakar. Akamtanguliza katika mambo mengi, katika swala na kila kitu. Bali aja mtu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia uje, akamwambia njoo kipindi fulani. Mwanamke yule akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikija alafu sikukukuta, araaita in ji'tu walam ajidka, unaonaje mimi nikija alafu sikukukuta? Anakusudia kwamba ikawa wewe umekufa. Akamwambia yule mwanamke, illa mtajidini, usiponikuta mimi, fati Aba Bakr, basi wewe mwendee Abu Bakr. Usiponikuta mimi, kama ikiwa mimi nimekufa, basi nenda kwa Abu Bakr, hilo jambo lako lipeleke kwake. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika ya aba Allah wal mu'minuna illa Aba Bakr. Alipita mtu kutaka kuswalisha, na Mtume swalla salam alishasema aswalishe Abu Bakr, akapita Umar, alipita Umar nadhani. Mtume akasema la la la, ya aba Allah wal mu'minuna illa Aba Bakr. Allah hataki mtu mwingine yote wala waumini ila Abu Bakr. Anayeswalisha hapa ni Abu Bakr. Kwa hiyo ni jambo kubwa, si jambo dogo. Alhadith akhrajahu Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Huwa shaykhu ashabi an-nabii, yeye ndiye mzee wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kwamba kuna watu walikuwa wamemzidi umri na wamemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pia kwa umri, yeye ndiye mzee wao. Wewe ukimwangalia Hassan bin Thabit, Salman al-Farisi, kuna kauli Salman al-Farisi amefariki akiwa na miaka 300 na nani mpate Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amfikia. Hassan bin Thabit ameishi miaka 60 katika jahilia na miaka 60 katika Uislamu. Yani kwenye jahilia huko miaka 60 mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye Uislamu akakaa miaka 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na miaka 40. Kwa Hassan alikuwa amuona mtume huyu, kazaliwa, kakua, yeye ni mtu mzima tayari. Lakini tunazungumza katika utu uzima, katika fadhila na ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwa sheikhu ashabi nabii, yeye ndiye mzee wa masahaba wa Mtume, wa khairuhum, na ndiye mbora wao, wa imamuhum haqqan, na ndiye imamu wao kwa ukweli kabisa, bila butlani, pasi na ubatilifu wowote. Yeye ndiye shekhe wao, yeye ndiye imamu wao akiwaswalisha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki baada ya kuwa khalifa, Fatima alikwenda kwa Abu Bakr, kwa sababu akitambua huyu ni khalifa, nataka mirathi ya baba yangu, nataka hiki, nataka kile. Wa abul mutahharati allati tanzihuha, na yeye ni baba wa yule aliyetaharishwa, mwanamke aliyetaharishwa. Wa abul mutahhara, na ndiye babake Aisha, mwanamke aliyetaharishwa, allati ambaye tanzihuha, utaharifu wake, kutoharishwa kwake, qad jaana fi nur, umetujia sisi katika surati Nur wal Furqan na Qur'an. Aisha radhiallahu ta'ala anha jambo lake limeelezewa katika surati Nur na katika Qur'ani ameelezwa Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha pale walipompakazia na kumtawanyia habari za uongo kwamba eti mke huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezini na bwana mmoja akiitwa Safwan. Ikawa habari imeenea katika mji wa Madina na ni habari mbaya, ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana ya Rasulullah, wakumbuka siku fulani, maana ilitokea katika vita, watu wanarudi kutoka vitani, Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha alitoka katika Al-Haudaj. Wao wakienda vitani, wanawake wanapakizwa kwenye gari farasi linakuwa na kibanda, inafungwa na kibanda, kimefunikwa, alikuwa ndani, aliyekaa ndani humuoni. Sasa walikwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam vitani. Sasa warudi, akapatwa na haja. Watu walikuwa wamepumzika mahali. Sasa akawe kwenye gari farasi lake, kwenye gari farasi lile, akatoka kwenda kukidhi haja, akarudi. Watu wakamuona amerudi, ajipapasa kidani chake hakioni, akatoka. Ile kutoka mara pili kwenda kutafuta kidani, sasa ndio watu hawakuona pale. Kwa yule aliyeondosha ule msafara hakuuliza wala akauswaga ule msafara, watu washakwenda zao. Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha arudi, hakuna watu. Akatafuta mahali yeye hakutaka kupaka, hii ndio njia unaopita watu, nitakaa hapa. Akakaa mahali akasubiri. Sasa kuna watu huwa wanabaki nyuma katika msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisafiri, kuna watu wanakwenda mbele, wanakwenda kusafisha njia, na kuna watu wanabaki nyuma, wanakuja huku wakiangalia labda kuna kitu kimeanguka, labda huyu kapoteza hiki hivi. Kwa hiyo wale watu wa nyuma kina Safwan sasa aja Ummul Mu'minin Aisha huyu ndio yeye, akamuinamishia mnyama akapanda, wakaondoka zao. Sasa aingia Madina, aonekana Safwan yuko na Ummul Mu'minin Aisha. Abdullah bin Ubay bin Salul mnafiq akaanza kupita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa. Mmeona wenyewe, mmemuona Safwan na Aisha, Aisha huyo mmemuona, tuliwaambia sikii. Maneno yakaenea katika mji wa Madina, fai yule, afai afai. Aisha hajui chochote radhiallahu anha, hajui chochote kwamba watu wamsema na wanamtuhumu juu ya zinaa. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi zilimuuma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Ikasadifu wakati huo habari hizo zimeenea, Aisha alikuwa mgonjwa kutoka safari, aumwa. Akamuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba nikajiuguze nyumbani kwetu. Mtume akamwambia nenda. Kenda kwa baba yake na mama yake. Lakini mji unarindima habari hizo chini kwa chini. Abdullah ibn Ubayya ndiye amezitawalia, ndiye aliyeshika bendera. Mwezi ukapita, habari ni hizo tu. Siku moja alitoka Ummul Mu'minin, lakini muda hautoshi, tutakuja kueleza mara nyingine, sawa? Naona muda umekuwa ni mfupi na jambo hili refu, aya zimekuja nyingi. Kwa ufupi ni kwamba jambo lilipokuwa limeenea, nitalitaja kwa ufupi ufupi tu. Habari zile zikamfikia mama mmoja, alitoka naye kwenda kukidhi haja hivi. Alijua kwamba huyu Aisha hizi habari hana, haya maneno yanasema hapa mjini yeye hana. Basi akajikungua tu hivi, akataja aangamie Mistah. Ana nini kwani? Ili atakele njia ya maneno, kwani hujui yanayosemwa hapa mjini? Haya, kwasemwa nini? Yasemwa hivi na hivi. Akaelezewa jambo lake kwamba wewe bwana, usile siku ulionekana ukiingia hapa mjini kuna mtu fulani, kwa hiyo watu wasema hivi, hata Mtume swalla salam ajua. Maradhi yakazidi, akalia, akawa analia tu usiku na mchana, alia tu. Abu Bakar amepatwa na huzuni, fedheha gani hii sasa katika mji mwingine, binti yangu. Na watu wanaomsema wengine ya Abu Bakar awapa, awalisha chakula chao, awapa, yeye ndo anatoa, mpe huyo, mpe huyu, mpe yule, lakini hao ndio wamelisimamia hilo jambo. Ikawa Abu Bakar anaanza kuswali, akirudi kwenye sathi ya nyumba yake asoma Qur'ani, asemi na mtu.
Aisha alia tu nyumbani. Mtume sasa akabadilika, kiingia pale asalimia mjambo, pia aenda zake, amsemeshi chochote. Mpaka mwisho amwambia Aisha radhiallahu anha, niambie kweli. Aisha sema sina cha kukwambia, lakini nina hakika Allah subhanahu wa ta'ala atanitakasa tu, hakuna mtu mwingine. Mpaka zilipokuja aya hizi. Sikuja kuwasomea siku nyingine insha Allah. Aya katika surati An-Nur zasomwa mpaka Allah atakapoiondosha hii Qur'an, tangu wakati huo. Kwa ndio maana akamweleza hapa wa Abul Mutahhara, na ndiye baba yule mwanamke aliyetaharishwa. Qur'ani ikaja ikamtaharisha wazi wazi bila ya kificho, kila kitu. Na kuna watu wakatandikwa bakora, wakatiwa adabu, hadi ya qadhf. Kwa hiyo yeye ni Abul Mutahhara, baba wa yule mwanamke aliyetaharishwa. Sawa, allati, mwanamke ambaye tanzihuha, kutakaswa kwake, qad jaana fi nuri wal furqan. Ukitaka habari hizi wewe soma katika surati An-Nur kuanzia aya ya 11 mpaka aya ya 26. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, mpaka kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-khabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kutoka kusoma kutoka kwenye aya hiyo ya 11 mpaka aya 26, hizi habari utaziona pale na namna Qur'ani ilivyomtakasa ummuna ummul mu'minina radhiyallahu ta'ala anha. Kwa insha Allah kwenye darasa inayokuja tutaanzia hapo, au beti za nyuma kidogo, tutaendelea mbele, lakini tutatoa ufafanuzi zaidi kwenye jambo hili. Lakini jambo la ajabu ni mpaka leo Mashia bado wanamtuhumu kwa kadhia ile ile. Qur'ani ishamtakasa, lakini bado wanamtuhumu kwa kadhia ile na nyingine. Akhzahumullah wa kafana Allahu sharrahum. Naam. Naam, nasema أحسن الله إليكم شيخان، ليس كلمة أصفاهما أقواهما مبتدأ والخبر صديق أحمد. Inawezekana yani kuwa tukafsiri asfahuma aliyemsafi wao zaidi katika hao wawili, aqwahuma aliyekuwa na nguvu zaidi katika hao wawili, akhshahuma aliyekuwa na hofu zaidi katika hao wawili, atqahuma aliyekuwa na takwa zaidi katika hao wawili, fi sirri wal i'lani, katika siri na katika dhahir, asnahuma aliyekuwa mtukufu au aliyekuwa mbora zaidi katika hao wawili, azkahuma aliyetakasika zaidi katika hao wawili, a'lahuma aliyejuu zaidi katika hao wawili, aufahuma fil wazni aliyekuwa mtimilifu zaidi katika mizani, warujhani na uzito, Siddiq Ahmada. Ikawa habari ni Siddiq Ahmad, yani rafiki wa Ahmad sahibu al-ghari ambaye ni Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, yule sahib katika pango, alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnani. A'ni Aba Bakr alladhi, namkusudia Abu Bakari ambaye lam yakhtalif min shar'ina fi fadlihi rajulani, hawakukhtalifiana katika sheria yetu kuhusu fadhila zake watu wawili. Huwa sheikhu ashabi nabii, yeye ndiyo shekhe wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhum, na ndiye mbora wao, wa imamuhum haqa, na ndiye kiongozi wao, ndio imamu wao kwa haki, bila butlani, pasi na ubatilifu wote. Wa Abul Mutahhara, na yeye ndiye baba mwanamke aliyetaharishwa, allati ambaye tanzihuha, utakaso wake, qad jaana fi an-nuri wal furqani, umetujia sisi katika surati an-Nur na surati al-Furqan. Ikawa afdalul ithnain Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, walaysa fi tafdilihi hattun min sha'ni Umar, walakinahu fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.